Nikakwambia watu nguzo ni watu ambao Mungu amewaamini. Tunapozungumza habari za watu nguzo, tunaangalia Roho Mtakatifu anavyoweka hiyo lugha ndani kama ishara kwao katika maeneo matatu. Nikasema eneo la kwanza, kuzaliwa kwao. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alimzaa mtoto mwanamume, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye. Na ndio maana Mungu anachokifanya akija kumwambia mtu ya kwamba utazaa mtoto, hawaambii kwamba jina utamtafutiaga la babu yake. Anawaambia jina ataitwa Yohana, jina la babaye Zakaria. Angalia mstari wa 60. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wao walikuwa wanataka aitwe Zakaria. Sasa wao unaweza kuona kama ni Zakaria tu, lakini wanang'ang'ana kwenye mambo ya kindugu na mambo ya kikabila. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa yako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita, kwa sababu alikuwa ni bubu. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni, kwa sababu palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana. Kwa hiyo alikuwa na jina kutoka kule. Wakashtuka kwa sababu jina ambalo mama amelitoa na baba amelitoa, pamoja na kwamba wakuongea ni jina moja. Hiki kitu ni ishara ya mtu anayekuja ni mtu wa namna gani. Unashangaa kuna vitu vinaanza kuwa vitu vya kushangaza kwenye maisha ya huyo mtu. Huyu mtu tunamzungumzia kwenye mlango wa kuja, kwenye mlango wa kuzaliwa, ni aina fulani ya mtu aliyebeba maisha ya watu ndani yake. Nguzo ikianguka, Mungu haongei na nguzo, anaongea na watu ambao walikuwa wameegamia kwenye nguzo. Ukiona nguzo zinaanguka, usibaki kulia kwamba Mungu naomba hii nguzo inuke. Funguka macho yako, maana wokovu umekuja, wokovu umekuja.